Mtazamaji wa Mmaka TV, asante sana kwa kuendelea kutusapoti kwa kulike posti zetu, kushare, kusubscribe pamoja na kukomenti kwenye stori zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziachia kupitia chaneli yako hii pendwa ya Mmaka TV. Na mimi ni kushukuru kwa kusema kuwa asante sana mtu wangu wa kilo, kwa sababu kwa kufanya hivyo unakuwa unatupa sisi ari, nguvu na kasi ya kuzidi kukupa mambo mengi matamu kila wakati, kila muda, kila saa. Kutoka kwa Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Oscar Oscar ambaye ni mtangazaji, ameshare mkeka mrefu kwelikweli wa Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo ameandika kuwa ni wakati sahihi mimi kuingilia kati sakata la Sheikh Walidi. Ametumia jina la Sheikh Walidi, lakini kwa mwanamichezo anaweza kufahamu kinachokusudiwa hapa ama ambacho Ahmed Ally mwenyewe amekilenga. Anasema ni wakati sahihi mimi kuingilia kati sakata la Sheikh Walidi kuhakikisha kijana anaenda kutimiza ndoto yake ya kucheza nje ya nchi. Anasema anaingilia kati kuhakikisha kijana anauzwa kwa bei ya thamani yake halisi, sio bei za kukurupuka ili kukwamisha biashara maksudi. Haiwezekani kila mchezaji akitaka kuondoka kwenu ianze vita. Kwa Mayele tulijua bahati mbaya, kwa Faisal tukasema haitajirudia tena, na sasa kwa Walidi hii haikubaliki. Anasema Ahmed Ally na kuongeza kuwa kumzuia mtu asitimize malengo yake ni unyonyaji, na unapotaja bei isiyoendana na uhalisia ni lugha iliyojificha ya kumwambia mtu sikuuzii bidhaa hii. Hili siwezi kulifumbia macho. Tulimnusuru Mayele, tukamkomboa Fei, na sasa ni zamu ya Walidi. Ameandika hapo Ahmed Ally na kumalizia kuwa kwako Walidi, wewe endelea kuipigania Tanzania, sisi tutapambana nao na mwisho wa siku tutakukabidhi ushindi inshallah. Ameandika hivyo Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kumekuwepo na sintofahamu katika siku mbili hizi kuhusiana na mchezaji Clement Mzize, ambapo inasemekana kuwa kuna timu kadhaa zimefika dau la kuhitaji huduma yake na kwamba klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans, wananchi hawa wamekuwa wakikwamisha kwa makusudi harakati hizo za mchezaji huyo kwenda kukipiga nje ya nchi kutokana na sababu ambazo hazijawekwa wazi hata hivyo, lakini inaonekana kwamba kama vile Yanga wanaweka dau kubwa la kutaka kumuuza mchezaji huyu ambalo timu inaweza ikawa inashinda kutokana na thamani yake halisi. Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, mimi nikusisitize wewe tu kuendelea kusapoti chaneli yako hii pendwa kwa kuzidi kulike, kukomenti, kushare post zetu pamoja na kusubscribe. Kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, subscribe kisha hakikisha unabonyeza alama ya kengele pale juu ili kuingia moja kwa moja kwenye familia yetu na kujihakikishia kupata habari zetu kemkem kila pale ambapo tutakuwa tukizipandisha. Mmaka TV ndo habari ya mjini.